Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha tena katika kipindi hiki ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na leo hii tumefanikiwa kuwa na wale wenzetu wanaojulikana kama bloggers. Ni mitandao ya kijamii ambayo sasa hivi imeendelea kukua kwa kasi sana, tuseme duniani, ambapo imeweza kufanya dunia kuonekana kama kijiji. Na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo mitandao hii ya kijamii inakuwa kwa kasi sana. Na kama utakumbuka mpenzi mtazamaji, wana mitandao hii ya kijamii walianza wachache, lakini sasa hivi imekuwa mingi sana. Saa ingine mazagazaga, saa ingine tunaita wanajamii mitandao ya ukweli. Lakini ninachokumbuka mimi na kutokana na takwimu tulizonazo, wana mitandao kama Michuzi, Issa Michuzi, tunaye Majid Mjengwa, Shamim na John Bukuku walikuwa ni wana blog wa mwanzo kabisa ambao waliweza kuanza libeneke hili na kuliendeleza hadi leo hii, na wengi wetu tukiwa tunaiga upande huu na kule, lakini kuna mambo mengi ambayo Watanzania wangependa kujua. Na leo hii nimefanikiwa kuwapata watatu wao wakiwakilisha wana mitandao wenzao, na si wengine bali ni Majid Mjengwa ambaye atatutajia blog yake, ninaye John Bukuku na vile vile ninaye Shamim ambaye pia atatutajia blog yake. Moja kwa moja nianze na Bwana Majid Mjengwa. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi hapa, pamoja kwamba umetokea mbali Iringa kwa ajili ya interview hii. Labda ujitambulishe, blog yako inaitwa nini, ilianza lini na ina maana gani tukiongelea kitu blog, mitandao ya kijamii kwako ina maana gani?
Asante sana Hoyce, nashukuru sana mimi pia kupata fursa hii. Kama ulivyosema natokea Iringa. Iringa na Dar es Salaam karibu kilomita 500. Ni mara chache sana kuja Dar es Salaam na kufanya vitu kama hivi.
Mbali.
Na naishi Iringa mimi na familia yangu, nafanya kazi katika eneo la elimu, hususan elimu ya watu wazima. Kitaaluma mimi ni mwalimu, lakini kwa takriban miaka 20 sasa na zaidi nimejikita pia katika tasnia ya habari. Mjengwa Blog ndio jina la blog ambayo naimiliki. Imeanza tarehe 19 Septemba 2006. Sasa ni miaka 5 imetimu. Ni mmoja kati ya watoto wangu na watoto wanne sasa huyu ni watano. Kitu ambacho nimekipenda na nafanya hivi katika wakati wangu wa ziada. Mjengwa Blog ni jukwaa la watu kukusanyika, kutoa maoni yao kwa uhuru kabisa, na ni blog ambayo haifungamani na upande wowote, na nafikiri hicho kimetokea kuwavutia watu wengi. Hakuna rangi ya chama, kuna rangi ya taifa, ya bendera ya Tanzania. Kama una jambo lina interest ya taifa, karibu. Lakini kama una jambo ambalo linahatarisha maslahi ya nchi, na katika uhariri wangu naweza nikaliweka pembeni. Basi ni blog huru na imekuwa hivyo tangu tulivyoanza 2006.
Hongera sana Bwana Majid Mjengwa. Kwako John Bukuku, tuambie blog yako inaitwa nini na ukiambua blog kwako ina maana gani hasa?
Ya, kwanza mimi naitwa John Bukuku, nimekuwa mpiga picha wa kujitegemea wa magazeti mbalimbali hapa nchini na nimefanya kazi kwenye kampuni ya Clouds Entertainment Limited kwa muda mrefu tu kama miaka 8, lakini baadaye niliamua kuanzisha blog yangu, na blog hii ni blog ya matukio mbalimbali kwenye masuala ya burudani, kwenye masuala ya kisiasa, kwenye masuala ya jamii, kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya mitindo pia. Tunafanya kazi hizo. Kwa hiyo ni blog ya kupasha matukio mbalimbali ambayo yametokea kila siku. Na labda kitu kingine, blog kwangu ina maana kwamba ni chombo ambacho kinaweza kutoa mawazo yangu ninayoyafikiria, lakini pia kinaweza kikaleta mawazo ya watu wengine karibu na jamii. Ukizingatia kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi inaunganisha dunia kuwa pamoja. Tukio ambalo nitaliweka leo kwenye blog yangu sasa hivi, kwa muda huo huo dunia nzima inakuwa inaona. Yeah.
Sasa suala zima hapa sasa ndo linakuja kwamba mambo mnayoyaweka ni muhimu sana. Mnawasiliana na watu, ni pamoja na kubadilisha mawazo ya watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utakacho kipost pale mtu anatakiwa kuamini. Saa nyingine tunaamini hizi blog kama tunavyoamini Biblia kwamba alichokisema Mjengwa kipo, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia habari zenu. Sasa tunataka tujue hapa kwamba mnapofanya hivi mnakuwa mnaweka mawazo ya Watanzania mbele au ya wasomaji wenu Ama mnaweka mawazo ya kwamba blog yangu ipate habari ya kwenda ya kuruka, lazima turushe habari leo?
Mimi nafikiri ni swali zuri sana Hoyce. Inahusu, sioni tofauti kubwa sana kati ya mitandao ya kijamii kama una blog na kuchapisha gazeti. Kwa hiyo nafikiri mmiliki wa blog anapaswa kuzingatia ile miiko ya kimaadili katika tasnia ya habari na mawasiliano. Kwa maana hiyo basi ndio maana hutakiwi kila anayetoa maoni yake yaingie bila kuhaririwa. Mimi ninachokiangalia mara nyingi ni maoni yanayotolewa, je, yanagusa faragha ya mtu? Mtu anataka kuandika kuhusu wewe Hoyce, lakini kuna mambo mengine ni ya binafsi yako wewe na hayo hutakiwi kuyatoa yakaonekana kwa watu. Lakini kuna mambo ambayo yana public interest, yana maslahi ya kijamii. Ni heri kusubiri kuliko kupublish, kuchapisha kitu ambacho una mashaka nacho. Mimi huwa na kanuni moja, hisia yangu tu ikiniambia kwamba kuna tatizo labda hapa, nikipata mashaka kidogo tu naacha kupublish hicho kitu, kuchapisha, na bora nijipe muda ya kutafakari. Yanatokea makosa ukafanya, sisi ni binadamu, ni kitu cha kawaida, lakini ni haraka sana unatakiwa uombe radhi au usahihishe lile kosa, lakini unatakiwa umakini kama ilivyo kwenye kuchapisha habari. Nataka tu nikwambie Hoyce, blog kama ya Bukuku na kwangu na wengine, mabloggers wengine ambao blog zao zinatembelewa na watu wengi, unaweza ukajisahau umekaa na laptop yako ukafikiri uko wewe na laptop, lakini kuna watu 6,000 au zaidi wanaangalia. Sasa ni zaidi ya gazeti la wiki linalotoka kila wiki kwa wasomaji wake. Kwa hiyo wale watu kama walivyosema, unaweza ukawabadilisha mawazo. Sasa tunapokuja kwenye masuala ya dini na mengine ambayo ni ya kijamii, ukaleta mgongano wa kijamii kama haupo makini. Kwa hiyo nafikiri uangalie, blogger yote aangalie kwamba anachokifanya kinaweza kuathiri jamii pana.
Labda Bukuku, watu wanatembelea kwenye blog yako ya Fullshangwe, labda unapata watu wangapi tuseme kwa wiki?
Kwa mwezi apungue watu 60,000 mpaka 50,000.
60,000, 50,000. Na wewe Majid?
Na mimi nitakupa mfano tu wa tukio la juzi la msiba, kifo cha Rejia Mtema lililotokea hivi majuzi tu. Niliangalia kwenye Google Analytics. Katika saa moja inaonyesha ile kisayansi kabisa watu 600. Katika saa nyingine moja katika jioni Marekani, wenzetu wengi wanaokaa nje ya nchi kuna tofauti nyakati, watu 900. Sasa kwa siku moja 24 hours zaidi ya watu 10,000. Sasa unaona hapo impact yake namna gani watu wanataka kufuatilia leo matukio kama alivyosema Bukuku. Wakati huo huo zile zama za kusubiri gazeti kesho zimeanza kupungua. Pengine tutakuja huko kwamba leo watu wanataka kufuatilia moja kwa moja, na hata Tanzania Kiilula huko Iringa kuna watu wana simu ambazo zina access internet.
Zina internet.
Sasa tunakokwenda huko hii masuala ya mitandao ya kijamii yatakuwa na nafasi kubwa. Kuna hofu kwenye vyumba vya habari sasa hivi. Ule ukiritimba, ile zama zile za kwamba sisi ndio newsroom, chumba cha habari, sisi ndio tutakuja kuja na habari kesho, zimekwisha. Sasa baadhi yao badala ya kuona kwamba ni fursa ya wao sasa kujifunza zaidi, kuwa wabunifu, wanajaribu kutafuta namna ya kudhibiti. There's no way ya kudhibiti tena mabadiliko haya ya teknolojia. Kwa hiyo mimi nafikiri habari sasa hivi watu wanataka ziwe moto moto, na kwa maana hiyo mwandishi wa habari wa gazeti anatakiwa mbunifu. Badala ya kuandika Rejia Mtema amepata ajali ya gari jana, fanya analysis, fanya uchambuzi katika kile ambacho Mjengwa amekiandika kwa ufupi, wewe tafuta engo nyingine ya kuchambua, watu watasoma. Mimi nafikiri blog sio mbadala wa magazeti, bado watu wanataka kusoma magazeti, lakini kama unaripoti kile ambacho Mjengwa blog ameripoti au Bukuku, hawatasoma, lakini tafuta engo nyingine.
Ni kweli. Na Bukuku, tuongelee suala la miaka 20 ijayo ya mitandao ya kijamii.
Ya,
Blogs tunaiona wapi?
ni kweli kwamba miaka 20 ijayo blog zitasonga mbele sana na pengine zikaja zikapanuka zaidi, zikaja ni website ambazo Ulaya ndo zinatamba sana sasa hivi. Kwa hiyo huenda pia website zikaja nyingi sana na zikawa na nafasi yake, unaona, kupasha habari. Lakini bado mimi nafikiri kama uandishi wa habari za kuchapisha, kama utaamua kujirekebisha, labda kufanya vitu fulani fulani, kuboresha vitu fulani fulani, bado gazeti ni muhimu tu. Mtu atasoma gazeti kwa sababu Ulaya website zipo, lakini bado magazeti.